Mimi nadhani yote yameongelewa hapa katika jopo hili, jopo la watu wazima, watu ambao wameenda shule. Mimi sio mwongeaji sana, nadhani mimi nitakuwa na ndugu zangu kuburudisha, au sio bwana? Tunataka tuwaoneshe old school kazi yake tulioifanya toka mwanzo na sasa hivi watu walikuwa hawajui Juma Nature hata siku moja hajawahi kupanda jukwani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba Juma Nature ni mtu aina gani. Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha, hizi ndo zetu, wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala, tuko Diwaka, niko na Mr. Tu hapa. Hatuchomagi mwindi kwa tochi, sisi zetu tukufanya kazi. Sisi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapo kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiroboto, msitu wa vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zari la mental limetokea wakati mimi na njaa.
Tayari.
Bwana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usichukulie kipoa poa. Bwana, karibuni sana ndugu waandishi wa habari.
Asante sana.
Asante sana Kiroboto. Amejaribu tu kutupa picha fupi ni kwa namna gani siku ya tarehe 28 itakapokuwa. Haya, karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa maswali. Tuzingatie tu maswali manne na tuulize maswali yakilenga kuhusiana na event yetu ya leo. Tusitoke nje ya mada tafadhali. Washa maiki.
Asante sana Mchaga. Kwanza niwapongeze Wasafi, nahisi ni jambo zuri sana ambalo mnalifanya kwa ajili ya kusupport muziki, lakini pia tumpongeze sana Sugu. Ni mkongwe ambaye amewakumbuka wakongwe wenzake. Na maswali mawili. La kwanza, tukio linafanyika hapa Alliance, itakuwaje kwa upande wa mashabiki? Labda eneo umejiridhisha linachukua watu wangapi, na je, kuna viingilio kwa watu ambao watakao kuja au inakuwa au ni free? Na labda mnataka watu wangapi mmetarget na vitu kama hivyo, na wasanii labda wako wangapi ambao wanakuja kuperform, kwa sababu nimeona Nature amesema kina Feruz muda wao bado. Kwa hiyo inawezekana kuna orodha ya wasanii ambao mmeandaa labda wasanii watano, 10 au wangapi. Hilo la kwanza. La pili, kwa kauli yako mkongwe ni kwamba tunakuja kuheshimisha mziki wa wakongwe au tunakuja kuwaheshimisha wakongwe. Kwa mtu ambaye anaangalia hiki atapata picha kwamba kuna namna wakongwe hawapewi heshima. Sasa labda huenda wewe kwa sababu ni mkongwe na unaujua mziki, kuna namna umeona labda wakongwe hawapewi heshima kwenye industry au kwenye media au ni sehemu gani? Maswali yangu ni hayo tu, asante sana.
Karibu sana Taita.
Ya kwanza labda niseme nianze na ile la mwisho. Wakongwe tumekuwa tukipata heshima lakini mara nyingi kibishi sana, yani kama mpaka uwe tighter, mpaka uwe hivi, yani sio kwa kazi uliofanya nyuma, kwa position yako ya sasa hivi, kwa status yako ya sasa hivi. Kwa hiyo hata kama heshima ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa haiko sawa sawa ile inayostahili. Nikaona kwamba pengine labda hatujaweka hayo mazingira ya watu kuheshimika. Labda watu hawaheshimu kwa sababu hawajui, hawana kumbukumbu au hawana historia. Na ndio maana tukaona sasa tuweke hii concert ili kuwakumbusha watu sasa ku keep history, ili watu wajue kwamba huyu mtu kwa nini anastahili kuheshimishwa na kwa nini anaheshimishwa. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, eneo yes ni hapa kwa makusudi kama ulivyosema, hii ni swala la sanaa na hichi ni kituo cha sanaa na utamaduni. Kwa hiyo hapa tuko mahala pake. Audience hapa ni watu around 400, wakizidi sana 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 500. Haijawa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi tunataka hiyo crowd, kwa sababu hatuko zaidi kwenye quantity, tuko zaidi kwenye content. Sio hata hivyo ni quality. Tunachotaka hapa ni ile content ndio tunaitaka, ili content ile iwe shared na dunia, sio tu na ile crowd ya watu 1000, 2000, 3000 watakao kuwepo hapo. Tunataka hii content iwe shared na dunia kwa faida ya muziki, kwa faida ya mkongwe mwenyewe na kwa faida ya sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla. Kingine umetaka kujua, yes, kuna kiingilio ambacho ni shilingi 20,000. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu tunachokifanya na kiingilio chake, kiingilio 20,000.
Hata tukiwa sold out tuna milioni 8 au milioni 10. Na ndio maana mkurugenzi ametoa wito kwa supporters, sponsors na everybody kuja kutusupport, kwa sababu kitu ni kikubwa kuliko revenue zinazoweza zikapatikana kwenye geti. Kwa hiyo ili kupata ile content ya level international, quality international tunaitaka, ni lazima tutarajie kupata supporters wengine kupitia sponsorship mbalimbali, na ndio maana Wasafi wameingia ili kutusaidia kupushi katika eneo hilo. Orodha wasanii ni mmoja kwa kila show, kwa sababu huwezi kuwaheshimisha watu wawili usiku mmoja. Kama tulivyosema, ni kwa ajili ya kumheshimisha msanii mwenye mwezi wake. Kwa hiyo kama mwezi huu ni wa Nature, my brother, ni yeye, na utaona vurugu zake zitakavyoanza kuanzia saizi kwenye program mbalimbali. It's gonna be all about Juma Nature mpaka ule usiku ni wa Juma Nature. Yeye ndio ataangalia kwamba nilifanya wimbo fulani featuring na artist fulani, wimbo fulani nilifanya featuring na artist fulani, atawaalika wale labda kupiga ile nyimbo, kama ambavyo ilitokea kwenye show iliyopita ya TID. Naibu waziri siku 5 kabla hajateuliwa, hii shughuli na mavumba, siku 5 kabla hajateuliwa alipanda kwenye stage kwenye show ya TID kwa sababu kulikuwa na nyimbo alifanya na TID. Kwa hiyo usiku uko dedicated kwa msanii mmoja afanye yale yote ya kutoka moyoni mwake, mwilini mwake, akilini mwake, kuwapa mashabiki wake wa dunia nzima kitu ambacho wamekimiss kutoka kwake kwa muda wote.